Walikuwa wamefikisha bei ya unga 230. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini. Ati mbinu yao ya kubadilisha ama ya kupunguza gharama ya unga ati ni kuweka sufuria kwa kichwa, kwenda kufanya maandamano, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Sio ni ukumbavu kubwa sana ama ni ujinga? Sasa mi nauliza wewe, mtu ya Narok, ukiweka sufuria kwa kichwa na uende kuharibu mali ya wananchi barabarani, kuwafanyia maandamano, bei ya unga itapungua namna gani? Bei ya unga itapungua kweli? So hawa watu wawache kutuhadaa ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, tafadhali tuheshimu wananchi na tujiheshimu. Hauwezi ati unatafuta haki yako kama kiongozi, unaenda unafuruga maisha ya wananchi, unaharibu mali yao, unalete fujo, unaweka vita, unaenda unachoma mali ya wananchi ati kwa sababu wewe unatafuta haki yako. Mali ya wananchi, biashara ya mwananchi, kulete fujo iko na uhusiano gani na wewe unatafuta mambo yako ya kibinafsi kama kiongozi? Sio ni kudharau wananchi? Hawa watu wawache kiburi na madharau, ama namna gani? Tunaelewana jameni? Na tumekubali, tumesema hata kama wako na maneno waende, tuende kwa bunge, kwa sababu bunge kazi yake ni kuzungumzia maneno. Waende bunge, wapeleke mambo bunge, tuongee huko, tutakubaliana, tutamalizana huko bunge. Wananchi waendelee na kazi yao. Mambo ya wananchi ni tuwapangie mambo ya maendeleo.